Wamenikamata hapo eti wanasema nitoe 50,000 au wakanipandisha kwenye gari lile la maskari.
Yes jamani, kama kawa, mimi ni KenTZ Kenny Mtanzania, mbele ya kamera niko na mwanadada hapa. Dada, mambo?
Poa, mambo.
Shwari, mzima?
Poa.
Fresh kabisa.
Mm.
Jamani, mimi dada ameniona hapa. Hapa ni Ubungo. Ubungo panaitwa East Africa Market, maarufu kama soko la Mama Samia. Ameniona akaniita, sasa nataka nimsikilize. Ameniita anataka nifanyeje? Eti dada, unaweza kuambia watu kwamba umeniita unataka nifanyeje?
Mi nimekuita, nataka tumfanyie challenge mpenzi wangu. Nataka nijue kama ananipenda na nikiwa na shida anaweza kunisaidia.
Ukiwa una shida?
Anaweza kunisaidia.
Jamani, hawa ni wale ambao ni fans zangu ambao wananifuatilia. Kwanza asante dadangu. Mpaka mtu anakuona anakuita kaka Samani, nakuonaga unafanya challenge na mimi leo nataka nimfanyie mpenzi wangu. Nataka uone kama ukiwa na shida
anaweza kunisaidia.
Okay, wewe umewaza tumfanyie nini kwanza?
Nataka nimpigie simu. Nimwambie nimekamatwa.
Nimekamatwa.
Mm. Na nimeambiwa nitoe 50,000 ndo ananiachia. Nimsikie atajibu nini.
Unataka umpime mpenzi wako kama je, ukiwa una shida anaweza akatoboa. Mpenzi wako unamwamini?
Namwamini ndio.
Sana.
Sana.
Na unaamini kwamba anaweza akatoboa?
Bwana ndio.
Tumpime kwanza shilingi ngapi? 500,000, milioni, 50,000, laki, 10,000?
50,000 tu, kama ana moyo wa kutoa atatoa.
Kipato chake ndio kipo hapo.
Yaani hapana, ila si unajua.
Kwanza ngoja, kabla hujampima nataka mimi nikupime wewe. Wewe mpenzi wako unampenda?
Jamani ndio
nampenda. Ushajiingiza kwenye challenge, nataka nikupime kwanza wewe. Mpenzi wako unampenda?
Ndio.
Naomba umtaje jina la mpenzi wako pale. Huyo tunaenda kumpigia mpenzi wako anaitwa nani? Hebu mtaje.
Anaitwa Mushidi.
Mushidi.
Eh.
Bwana Mushidi, unaenda kupigiwa simu huku unapendwa na umetajwa. Naomba umpigie simu tumuombe 50,000. Sasa mpigie simu. Mwambie umepita kwenye njia kambi sasa hivi kama maeneo hapa Ubungo, anajua kama upo huko Ubungo?
Eh, anajua.
Namwambia.
Mm.
Hivi kwa hapa Ubungo hapo kuna kambi za jeshi. Wewe mwanangu, hapa Ubungo kuna sehemu napajua kuna kambi ya jeshi? Eh.
Hapa tumwambie tu nimepita Ubungo, labda nimetupa nini sehemu kuna nimetupa takataka ambapo wameandika msitupe.
Yeah. Nimekamatwa wanataka 50,000.
Eh.
Unaona, na hapa ni wamenipandisha kwenye gari lao. Umeona? Naomba unisaidie kama una 50,000 unitumie, tumsikie anasemaje.
Aya.
Naomba usicheke maana unakuwa na vibe. Usiharibu challenge. Naomba umpigie. Weka loudspeaker.
Cheki, ngoja niwe serious.
Jamani, kwa wanaotaka kuhakikisha mahusiano yao, mimi kwa sasa hivi niko ready, niko tayari popote ulipo, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, mikoani, mipakani, mpaka nchi za nje. Kikubwa tu uwe unaweza kufuata vigezo na masharti. Inaita.
Halo.
Halo.
Eh, Zamida.
Swali.
Mchumbangu.
Eh.
Mwenzio nimepatwa na matatizo hapa.
Nini tena?
Tulikuwa tunashuti hapa sasa, kuna sehemu wameandika tusitupe takataka.
Eh.
Sasa wameandika Kiingereza, mimi si unajua tena. Sasa mimi mwenzako nimetupa.
Wewe umekuwaje?
Wamenikamata hapo eti wanasema nitoe 50,000 au wakanipandisha kwenye gari lile la maskari.
Wewe sasa hapo umeongea nao vipi?
Yaani ndio wameniambia nitoe 50,000, mimi hata sielewi mwenzio, ndio maana nimekupigia.
Ah, sasa hapo siongee nao, sio ulikuwa hujui.
Nimewaambia lakini wamesema nitoe 50,000 nisaidie.
Sasa mbona kusaidiaje mama D? Wakati mimi hela sina hata dada.
Kwa hiyo wanikamate tu.
Sasa ukamate vipi wakati uko hapo na wenzako ndio tuongee hapo tunafanyaje? Yesu wangu.
Sasa mimi nifanyaje jamani?
Kwani wewe kuna kina nani?
Wenyewe walikuwa wameshaingia kule ndani, sasa mimi nilikuwa nimenunua ice cream.
Sasa mama D unashinda kuongea na kutuzoa, mimi sielewi mwenyewe nimekuja kufanya. Kwani hao wenzako wako wapi hapo? Ulikuwa nao.
Jamani, si nimekwambia wamepanda kule juu, yani mimi hata sijui nifanyeje.
Sasa unanichanganya. Wako wapi watu wenyewe?
Ngoja nikupe uongee nao. Mm.
Nani?
Mume wangu, mume wangu.
Sasa ongea naye wewe muelekeze. Eh, halo.
Kwani hebu basi mpe simu hataki kuongea na mimi.
Halo.
Mama D.
Be.
Kwani uko wapi?
Nipo hapo hapo Ubungo hapo kwenye hili jengo la Mama Samia.
Na Mama Samia?
Eh.
Si humo humo ndio umetupa uchafu na kukamata si security wamo ndani?
Eh.
Ngoja mimi nije kuchukua bodi.